Awaluha usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Kabla ya yote nikusihi, wakati nikisihi nafsi yangu, mja wa Mwenyezi Mungu uliyeko hapa, kumcha Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Kwa nini? Kwa sababu hiki ambacho tunakiona hapa leo yawezekana ni asbabi ya sisi walau kwa sekunde, walau kwa punje ya mtama, walau kwa namna ndogo sana inavyoweza fikiriwa, sisi tumemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takbir. Hiki kilichoko hapa mimi nimejifunza toka nimeingia hapa ndani. Ipo kitu kikubwa sana hapa Imam. Imam, kuna kitu kikubwa sana. Takbir. Ndugu Imam wetu hapa Sheikh Bea, katibu wetu wa msikiti la Habib tulioko hapa, mjumbe wetu wa msikiti, muona mwanaharakati wa vijana, na huyo sisi tuna kazi naye, ye mko Vikoba tuna kazi naye kweli kweli. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wote wa kikundi hiki cha Madrasat Swabirin. Takbir. Kwa umuhimu sana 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 sana. Nitambue uwepo wa wanachama wa Madrasat Swabirin. Takbir. Naam, namna hiyo. Na ndio maana nilisema mwenyekiti, kwanza tupate dawa. Oh, hapa nguvu ipo. Mimi naitwa Jaziyu Juma, ni mwalimu mtaalamu wa biashara, lakini pia kwa sasa hivi ni afisa maendeleo ya biashara na masoko wa taasisi ya Yemco Vikoba nchi hii yote ya Tanzania. Leo nimefika Madrasa Swabirin. Mwenyekiti anajua nimekuja kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, nimekuja kumwakilisha Al-Habib, amiri wa vikoba vya Kiislamu, rais wa vikoba nchi hii ya Tanzania yote, Tanzania bara na visiwani. Na tungekuwa wana vikoba tunasali msikiti mmoja, huyo angekuwa amiri na imamu wetu Muhammad Almas mwana wa Basanga. Takbir. Kwenye nchi hii ndiye aliyeshikilia bendera ya vikoba kwa wananchi wote. Inavyoongea sasa yupo mkoani Tanga kuendelea na jitihada hii aliyoifanya Madrasa Swabirin, akaifanya wilaya ya Kinondoni, Ubungo, Kigamboni, Temeke, Ilala, akamaliza mkoa wa Dar es Salaam. Sasa na kwanza kwenda kuchanja mbuga mikoani. Takbir. Wakati nahitimisha, Imam, takuomba umweke dua. Haya unayoyaona haya yanakwenda kushanihishwa kule mikoani, na kazi hii anaiweza.
Au vipi? Au vipi? Eh? Kwa hiyo niko hapa tu kumwakilisha, na mie mlionipa yote haya nitamfikishia. Lakini kazi ya pili, mwenyekiti, mimi nimekuja kulipa deni. Mimi nimekuja kulipa deni. Nilikuwa nawaza kuna kucha saa ngapi? Huyu mama mie tuna na urafiki mkubwa sana sana, lakini ananidai. Nilimwambia mie takuja Madrasatu Sabirin. Mara ya kwanza nikakosa, akaja mufti mwenyewe, rais wa vikoba. Ilikuwa kama semina hivi ya mafunzo, na mimi nikawa na jambo chanika na kwenda na jambo hilo hilo. Leo kasema alhamdulillahi rabbil alamin, nyaku nyaku mpaka Madrasatu Sabirin. Na mimi leo nina amani sana sana, kwa sababu limetokea lile nililoliomba kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa kweli ningeondoka katikati hapa kabla ya leo, haibidi udai tu, ilibidi udai familia wajue wanafanyaje. Nakushukuru sana. Lakini imamu wetu, uturuhusu kwanza tuendelee kutoa shukrani, kushukuru kwa hiki ambacho kinaendelea Madrasatu Sabirin. Kazi ya Yemco isiposhukuru hapa Yemco itakuwa sasa inafanya kitu kingine. Kazi yetu ni kuanzisha, kazi yetu ni kusimamia, kazi yetu ni kulea, kazi yetu ni kutafuta fursa za kiuchumi kwa vikundi vya vikoba. Hapa imamu, tumeona kikundi kiko imara, tumeona shuhuda za kutosha, tumeona amani na upendo ulioko hapa, tumeona mjitamaa wa dini ya Kiislamu, dini ya dunia hii, ndani ya umati bora, umma ambao kiigizo chake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusishukuru? Hapa sharti tukashukuru. Ni kweli tunakwenda kwenye vikundi, mnakuta sarakasi kweli, hii haionekani, kitabu hakipo, huyu hayupo, mwenyekiti hayupo, hamna na leo Madrasatu Sabirin na kwenda kupeleka taarifa bora sana makao makuu. Hawa watu wako imara kuliko jana. Takbir. Na kwa muktadha huo, mie hotuba yangu inakuwa imejiishiria hapo hapo. Sina cha kuongeza, sina cha kuzidisha, isipokuwa tu endeleeni na huo moto, endeleeni kukanyaga hapo hapo mlipo kanyaga. Lakini pia wale ambao bado hawajaingia tuwaeleze, sisi kazi yetu imamu ni kuelewesha vizuri mfumo wa vikoba. Ipo tafsiri isiyokuwa sahihi kwenye mfumo huu. Imetafsirika vikoba ni vikundi vya kina mama, wamama wasiokuwa na chochote chochote. Tena niseme nisiseme, wamama wanaokaa nyumbani tu, hawa ule ndo mtoko wao. Hawa huko ndiko wanapokwenda kugawa zile fedha tunaziacha mezani, kwamba baba kiache 2000 akata 500 aende kwenye kikoba. Hivyo ni vikundi vilivyofilisika ambavyo havina maana kabisa kwenye jamii. Hii ndio tafsiri iliyopo kwenye jamii. Bongo kweli? Sisi kazi yetu sasa Chini ya Mohamed Almasi Basanga ni kueleza vizuri hii modo ya vikoba kama chagizo mama la namna bora wadau wa maendeleo na serikali, wananchi wenyewe na jamii nzima wanaweza kuchagiza maendeleo ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Takbir. Hili jambo twende tuliseme vizuri. Na mimi nataka kusema hii hadhara hapa. Tukitoka hapa twende tuambie watu wengi, vikoba ni mfumo wa kibenki, ni mfumo bora wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tunapozungumzia changamoto za uchumi, ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kukwepa kuanza na taasisi za kifedha. Hatuwezi kukwepa kuzijadili na kuzisoma vizuri biashara tunazozianzisha. Hatuwezi kukwepa kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfumo wa vikoba baada ya kufanyiwa research nzuri na taasisi ya YEMCO ndio umeleta hii inaitwa vikoba vya Kiislamu. Sheikh Basanga anasemaga sisi kwenye management, nilivyoangalia mfumo wa vikoba nikaona ni usilimishe. Takbir. Sasa uwe wa Kiislamu. Neno vikoba ni kifupi cha maneno matatu. Nenda leo mwambie jirani yako nyumbani. Haya maneno yamekuja kwa lugha ya Kiingereza. Village Community Bank. Umelisikia neno bank hapo? Umelisikia eh? Village Community ni benki za kijamii. Hapa kwenye msikiti wetu hapa, pale kwenye mtaa wetu, kule kila mahala tunapoishi, hizi ni benki. Ndio maana zinaitwa vikoba. Ile V ni village, ile co ni community. Community ni jamii, village ni jamii, ni vijiji au mitaa kwenye maeneo ya miji na mji mdogo tunatumia mitaa, si ndivyo? Lakini bank ni benki hizi unazozijua wewe. Kwa hiyo neno vikoba sio kikundi cha kina mama. Mmenielewa hapo wapendwa? Tumeelewana hapo Waislamu? Wa baba tumeelewana sasa hapo? Hakuna mahala hapo kwenye hiyo tafsiri kumetajwa mwanamke kwamba tunasibishe sasa na hiyo kadhia ya kikoba. Na kwa kweli wanaita hivyo kikoba, wakimaanisha kikoba manake kimoja, alafu v ile ya village ya vijiji au mtaa, wao wanamaanisha vingi. Si kweli. Village hata kama ni kimoja tutakiita vikoba, hata kama ni vingi tutaviita vikoba, kwa sababu V ile maana yake ni village kwa maana ya mtaa au kijiji, community ni jamii. Kwa wale ambao wanajua Kiswahili hiki na Kizungu basi ni rahisi kutoa maana, lakini kwa hapa chukua community ni jamii, bank ni benki. Kwa hiyo Waislamu katika msikiti huu wakaamua kusema tunaanzisha sasa benki ambayo sisi tutakwenda kuiishi na kuitengenezea utaratibu bora wa kutuinua kiuchumi. Ndio maana leo mlioko hapa mnashuhudia haya mambo makubwa sana watu wanakaa. Benki duniani zinafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuweka akiba. Fanyaje? Kuna mtu anafungua akaunti ya benki alafu hana dhamira ya kuweka pesa. Ukienda Tanzania Postal Bank tunaenda kufungua account ili nianze kuweka nini? Hela. Na ndio tafsiri tulionayo sie. Tukiona una ATM card tunajua huyu ana hela kwenye hii account. Si ndivyo? Kwa sababu tafsiri ya haraka ya benki ni kufungua account kuweka nini? Fedha. Zipo kazi nyingi sana siku hizi, lakini kazi kubwa mama za benki ni ngapi? Ni mbili duniani. Kazi ya pili ni kutoa mikopo. Benki inaishi kwa kutoa mikopo ili kubeba dhana ya kuwezeshana kiuchumi. Benki hizi lazima zianze kuwapa watu mikopo.
Kazi ya ngapi? Ya ngapi hiyo mashehe? Ya pili. Kwa kazi hizi mbili sisi tukiwa na Benki Kuu ya Tanzania hapa, manake hizi benki zote za biashara zinafungua akaunti kule, si ndio? Sikuweka akiba zao afu zikaendeshe kuendelea kutoa huduma. Benki yoyote iliyoanzishwa kazi yake, tutaenda kufungua akaunti sisi, tutaweka fedha zetu, bado tutakuwa tunazitumia namna hiyo namna hiyo, shughuli imefanyaje? Imeisha. Lakini ikiwa tutataka hela sasa, inawezekana hiyo akaunti ya mtu binafsi, ninayo biashara, ninayo dhamana, nyumba yangu ipo na nini, na kadi ya gari nayo, na namna nyingine utaratibu wao, basi nakwenda kuomba na mkopo. Wanaangalia mzunguko wa ile akaunti yako ya akiba, si ndivyo? Alafu anakuambia wewe unaweza kukopesheka, si ndio hivyo? Si ndivyo? Hata hapa tunafanya kazi mbili Madrasa Sabirin. Watu wanafungua akaunti, wanapewa kitabu kinaitwa passbook hapa, wanaanza kuweka akiba kwenye mfumo wa vikoba. Wanachama hukutana, wale wenye moyo wa kuwezeshana kiuchumi. Wale wanachama lazima wao wamesukumwa na dhana ya kuwezeshana kiuchumi, wawe wanatabutabu. Swali hapa, tukisema sisi tunakutana mimi imamu na watu wengine hapa, tunataka tuwezeshane kiuchumi, tafsiri yake maanake tuna madhira madhira huku kwenye uchumi wetu, si ndio kweli? Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo wale ambao tuna majambo majambo kwenye uchumi wetu, tushikane, tuungane, tushirikiane sasa kwenye benki hii ya kijamii iliyopo hapa, ili tuweze kuwezeshana kiuchumi kwa kuweka akiba zetu kwenye account za Madrasa Sabirin, kikundi bora, kikundi cha kibenki ambacho kinaendeshwa katika muktadha na mjitama wa dini ya Kiislamu, ili sasa yale mambo tunakutana nayo kwenye uchumi tuweze kuyakabili vizuri. Duniani tunaweka akiba kwenye maeneo mawili. Liyeko hapa nisikilize vizuri. Tunaweka akiba kwenye eneo la maendeleo. Tunaweka akiba kwenye eneo la dharura zetu. Naeleweka? Sasa msiba umepatikana wapi hapa imamu? Msiba umepatikana hapa. Sisi tunayo hayo majambo ila hatuyajui kwamba mimi maisha yangu ya kiuchumi yamegawanyika kwenye mambo mawili. Lipo jambo la maendeleo na upo upande mimi nakutana na dharura. Umeelewa? Sasa ili uwe salama wewe kiuchumi, hakikisha hayo maeneo mawili umeyatenganisha na unayahudumia kwa kuweka akiba. Sasa kinachokutikana hapa, tunajikuta tunalipa fedha nyingi kwenye mambo ya dharura, tunaacha kuwekeza sana kwenye mambo ya maendeleo. Umenielewa? Mambo ya maendeleo ni mambo matatu. Cha kwanza ni kuanzisha na kuendeleza biashara. Hili ni jambo la maendeleo. Duniani watu wanaendelea kwa kuanzisha biashara, kutengeneza milango ya kupata riziki zao, na hata Mungu anabariki sasa shughuli tunazozifanya. Zile mashehe wanaita asbabu riziki, si ndio? Milango ya kutafuta sababu Mungu akufanyeje? Akuruzuku. Lakini pia tunaweka akiba ili sasa tuboreshe. Kama unayo biashara, yule mama alisema hapa alikuwa na nini na choma miogo, akahangaika akahangaika, baadaye akapata mkopo genge. Hivyo kama unako ka frame kako pale kako na meza moja, sasa tukute kweli hapa sasa umebadilika, shelfu jingine pale, mara nini hivi hapa, maboksi mengine huku, store tena upande mwingine, biashara inachanganya, mzunguko unakuwepo na faida inafanyaje? Inapatikana. Na sisi watu wa biashara tunaamini, na ndiyo philosophy, kwamba watu wakiongeza mauzo, tafsiri yake wanaongeza faida. Ukiuza kidogo kidogo, Ukibaki na biashara hii ndogo ndogo, kwa asili ina faida ndogo ndogo. Ndio maana sipendi sana kuwaita watu wafanya biashara ndogo ndogo. Nataka hawa watu wawe na biashara kubwa ili wapate faida kubwa, kwa sababu tunaingia kwenye biashara dhima yetu ikiwa kupata faida. Sasa kama bado anapata ndogo ndogo, huyu anatoka? Hatoki. Kwa hiyo tunahangaika kuweka akiba kwenye eneo la maendeleo ili tuweze kukuza faida za biashara zetu. Faida inakuwaje? Ukiongeza mtaji, ukihama kwenye kuchuma miogo deli moja, uwe na genge lina shelfu mbili hapa, hapa matikiti, hapa si nyanya, hapa vitunguu, ndizi zinaning'inia namna hii, huko chini kuna zile ndizi mbivu mbivu, zile ndizi za watu kuchukua chukua miogo kule chini, hapo ndo unaingiza nini? Faida. Hili jambo la kwanza. Lakini tunahangaika kuimarisha biashara ili kuzihakikishia biashara zetu zisitutegemee sie. Sisi hapa tunazo biashara ambazo ukiugua leo wewe na yenyewe inafanyaje? Inaugua. Ukisafiri nyumbani kijijini na wewe biashara inafanyaje? Inakufuata moja kwa moja. Ukipata jambo la kutoenda kwenye biashara, unakuja kwenye kikao huku, unakuja na ufunguo wa genge lako. Kwa nini? Kwa sababu hizi biashara zetu sio imara. Biashara imara haimtegemei aliyoianzisha. Na ndio maana nikifundisha madarasa yangu tunawasaidia wajasiriamali na wafanyabiashara watengeneze mifumo halisi ya kuiendesha biashara na biashara isimtegemee yeye. Mathalan, huyu mama anauza nini hizi mboga mboga, mama huyu anauza mboga mboga, akishatoka kuzinunua pale anazichambua pale nyumbani, analegeta yale mafungu na nini, si ndivyo? Yeye anaanza kutenga mboga ya kula yeye mwenyewe, hii nzuri, hii nzuri, anatenga mafungu mawili ya kula yeye mwenyewe. Anaanza kupeleka ule mtaji, ajihesabu yeye. Kwa hiyo akipata hela ya kwanza kule anakula chakula cha mchana. Akipata hela nyingine ananunua aliyokutana naye yule anauza lamba lamba huyo, na ananunua anakula. Na akikuta mboga zinaisha na hela hana. Kwa nini? Yeye hakujipigia hesabu. Wakati unaandika mradi, peji moja tu, karatasi moja ya biashara yako ya nyanya na nini, jipigie huyu atakayesambaza na mlipa shingapi, ili wewe utakapochukua ngazi mbili kwenye deli la Mama Ashura kule ukale ukaendelee kutembeza zile mboga, ujue kwenye 3,000 nilizotenga kwa mtu wa kuuza imebaki shilingi 1,000 na 2,600. Vinginevyo utakuwa unakula mtaji wetu. Umeelewa? Eh? Kwa sababu sisi tukitoka Mabibo tumeleta ndizi magengeni kwetu pale, wewe unatoa nyanya zilizopasuka pasuka hizi zipeleka nyumbani, zipeleka nyumbani. Maanake wewe unaanza kugawa mtaji wetu kabla ya hesabu ya biashara haijatokea. Maanake mwisho wa siku kama huyu ni mama ntilie sasa, atakuwa dada ntilie, atakuwa mama ntilie, atakuwa bibi ntilie, mpaka atakuwa almarhumu. Nani? Mama ntilie. Inna lillahi. Biashara unafanya ila hausogei kwa sababu umekosa kidogo utaalamu eneo lako. Tutakuandikia andiko zuri, huyu anayezungusha mlipe shilingi 2,000. Alafu utaona wewe hata ukisafiri 2,000 zipo, mpe mama njiti pale, anazungusha anauza, beseni limeisha, anarudisha na 2,000 yake, unamwekea mboga nyingine. Ana kadiri anafanya jitihada kubwa na wewe unamlipa, faida inafanyaje? Inaongezeka. Ndio maana tunasema watu waweke akiba za kutosha kwenye biashara ili tuweze kuinua uchumi wetu. La pili ni kwenye makazi. Tunahangaika kuhakikisha tunaweka akiba ili kuboresha makazi ya yetu. Ndugu zangu, alislamu nadhifu, tunapoishi sisi tunapajua wenyewe. Nyumba zetu kifumba macho hapo kuna mtu anapazia toba ya lai.
Kuna mtu ana sufuria masizi hayo. Watu siku hizi wanapikia gesi siku hizi kwenye tiles. Watu siku hizi wana screen TV hapo wanaiangalia hija sebleni kwao. Watu siku hizi wana gypsum, taa za meremeta, ukiminya inawaka blue, ukiminya inawaka nyeupe, ukiminya au vipi? Watu ndani tunakaa TV ka inchi 75 na nini. Watu wanaishi nyumba za kupanga, nyumba ambazo hazina wasaa. Sasa tukichomoka hapo ni kuweka akiba ili kila mmoja hapa, huyu mama amesema hapa, akanunua kaploti kake, ameanza nini? Ujenzi. Ni katika malengo ya taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania. Wewe naye niangalia angalia hapa. Ukitoka hapa, mwenyekiti, vitabu viko hapa. Watu waje wachukue vitabu hapa, wafungue akaunti, tuanze kuweka nini? Akiba. Nyumba ambayo nimeipata mie kutoka kwa babu, kwa bibi, nyumba ya familia. Sasa na wewe walau yalaala ala ala, kapigwe na rangi, kapendeze, kaezeke upya, kaweke kanyumba kawe vizuri. Watoto wakirudi likizo sasa shule, wanamwambia mama, sasa tunakushukuru sana. Sasa vikoba tena lini unaenda? Ikifika tarehe ya vikoba wanakwambia wenyewe, mama, sasa mbona hujaenda kwenye vikoba? Kwa sababu ukienda utaleta tena TV nyingine, wao ndio wanadhani utawaletea tena sofa seti nyingine. Lakini wewe ambaye umeanzisha ndio unajua mpango ulio nao. Jambo la tatu, kuendesha na kupata vyombo vya moto. Kwenye maendeleo tunakuwa tumemaliza kabisa. Hii ni sunna Sheikh. Mtume hakupenda kutembea kwa mguu, alikuwa na vipando. Haya yakawa maisha yake mpaka leo ni sunna kwa Waislamu kumiliki vipando. Sasa sisi tumebaki huku nyaku nyaku barabarani, nyaku basi bodaboda, basi tafuta bajaji, basi wezi gari, kulingana na biashara yako, kupunguza gharama za kutumia kwenye mtaji wako. Lakini zaidi basi na wewe una kavitsi basi, maana gari siku hizi Dar es Salaam kuna mji una fursa kubwa, kuna gari kabisa ya milioni 3,300,000. Hizi CC 1350, unaweza ukaingiza hisa zako milioni ukamara tatu ni shilingi milioni 1 laki milioni 3, si ndio? Ukala mkopo na marejesho na kwa mwezi mwezi, gari lako unaendesha, unafika mahali nawe bismillah, unaingia mimbari, unaenda kuswalisha imam. Takbir. Huo ndio mtazamo wa YEMCO Vikoba Tanzania tunapohangaika na kuondoa wananchi kiuchumi. Kwenye eneo la dharura, haya ni mambo yote ambayo hayajatajwa pale. Kodi za nyumba. Hapa kuna watu wanalipa kodi shilingi 80,000. Mara sita shilingi ngapi? 480,000, si ndio? Kwa mwaka shilingi ngapi? 960,000. Kwa mwaka analipa 900,000 na tunahudumia sana dharura kuliko maendeleo yetu. Biashara hajaiwekea hata 40,000, lakini analipa shilingi 960,000, milioni 1 kasoro kwa mwaka. Huyo mtu anaendelea? Huyo mtu anaendelea? Kwa hiyo tunakwenda kuhangaika, weka kwenye dharura haya majambo. Ikipigwa simu hapa, mtoto kule shule toba ya lai ameanguka, mkono kidogo umepinda, toka tukamnyoshe pale shilingi 100,000, na wewe unakuwa mgonjwa wa pili. Hatujipangi kuzikabili dharura zetu. Lakini mambo yote yanayohusu kufiwa, misiba na vitu vingine huko, wewe umejipanga vizuri. Kitokea jambo la kwenda nyumbani, dua vijijini huko, kuna leo kurehemu, kuna sijui maulidi na hadhara, inakuwa rahisi kwa sababu akiba za jamii zipo. Umenielewa? Ninawapa mfano mashehe, nikiongea na Waislamu, mashehe zangu. Mbuzi shingapi? Mbuzi shingapi? Laki na hamsini, laki 30, si ndivyo? Hapa kuna Muislamu hapa kaishi huku miaka zaidi ya 10, hajawahi chinja Idi al-Adha. Hajawahi chinja, yani hana 130,000, hana. Ukianza leo ukaweka shilingi 2,000 tu kwenye jamii, 2,000 kwa wiki mpaka Idi al-Adha, Toka imeisha mpaka inafuata nyingine, unakuwa na shilingi 104,000 ndani. Unatoa shilingi 1,400, sasa unachukua mkopo hata mara mbili, 200,000, 150,000, na unanunua mbuzi wako, mnachinja nyumbani, mnafanya ibada, na imeazimiwa hiyo, imeelekezwa tukachinje, si ndio? Tunakula na familia zetu na majirani zetu, na tunawekeza Uislamu unavyokuwa. Kwa nini sisi tunasubiri mbuzi sasa chinje Mwarabu kule tukalalie nini minofu? Kwa nini? Kwa nini mashehe? Inna lillahi. Yaani sisi tunaweza tukaamua hapo wote tukawa tumechinja, wote familia zote hapa tumechinja siku ya Eid. Wote tumechinja. Wala hitaji miujiza. Mungu awajalie na sisi tunyanyuke kwenye usingizi. Lakini leo misikitini watoto wetu wa madrasa wanachangishana watu mshahara wa mwalimu mimbari. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa baada ya swala mwalimu wetu huyu hajalipwa stahiki yake, tunaomba kofia ipite. Kofia ya namna hiyo. Humo ndani wapo watoto wake, humo ndani yupo mke wake, tena wengine wamejaliwa wawili, watatu, wanne, wanasikiliza kumbe leo wanachangisha mshahara wa baba. Udhalili mkubwa sana Waislamu. Huu ni msiba. Leo ukiweka akiba hapa tu shilingi 2,000 kila mwezi, unasaini kitabu tu, inatoka ada ya nani? Ya mtoto. Mwalimu inakusanywa tu kwa pamoja, inapelekwa. Mwalimu, akaunti yako ngapi? ZDB, anafungua benki account, mnamwekea stahiki yake. Yeye naye akimaliza alasiri, nako kwa wakala, anachukua, anapeleka nyumbani, anaridhisha mahitaji ya familia yake. Hapo inahitaji tu tuadhibiwe, tupigwe kisomo cha nani? Eti mashehe. Hilo nalo tunahitaji tukapigwe kisomo. Tumesahau shebea hapa ndio kutuchomea ubani ndio tutoke kwenye huo usingizi. Mwalimu wetu, nenda kwenye Sheikh amegusa hapa, nenda kwenye makanisa haya. Wanavyo vikundi wanaita jumuiya. Si ndio mwalimu? Wale ndio wanaochanga michango ya maisha ya paroko na mapadri huko. Chakula wanaleta huko, michele, mafuta wanapeleka, peleka huko, peleka na pocket money juu. Mimi nakwenda makanisani. Yeye kwenye karamu ya Bwana ile meza kubwa sana sebuleni kwake kubwa, hata hajui kilichowekwa leo. Akimaliza ibada anasema padre anarejea, anarudi, wale wasaidizi wake wanamwekea wekea sasa. Chakula, kuna na wageni, ana nini? Wanaratibu. Wapi Waislamu tumekwama sisi? Mashehe zetu, maimamu zetu wanadhalilika. Tumeshindwa kujiwekeza kweli kidogo kidogo kama wenzetu hawa wale wameweza toka miaka ya nyuma sana kufanya haya majumuiya haya kwenye majimbo yao ya ibada. Hizi ibada zetu za kitawuti na za haramu wanawezaje na sisi tunashindwaje? Assignment iko kwa kina baba. Leo mmepata kweli, Sheikh alikuwa anachagiza chagiza hapa. Tunapaswa kuanza na sisi tutangulie kwenye hili jambo. Tuseme inshallah. Yes. Ili tutoe uongozi, tuwe na akiba za kutosha kwenye haya mambo na dharura zetu ziweze kwenda uzuri, salama salimini. Ikitokea jambo msikitini hapa inaenda vizuri, likitokea jambo nyumbani kwako unakuja huku, kitabu kipo, anakupa mkopo wako, anakupa fedha. Na angalia mikopo inayotolewa pale. Mikopo inayotolewa kwenye vikundi ina mambo manne. Naomba nimalize hapa. La kwanza, mkopo wetu unaopata kwenye kikundi tunachokisimamia sisi, marejesho ni mwezi kwa mwezi. Leo tumewaacha hawa wanakimbia sana kanisa kausha damu. Nikija dharura sasa huna mtoto anaumwa, utafanyaje sasa? Tutafuteni kausha damu. Nani anakopesha 100,000, 100,000 hapa, 200,000, walau tukachukua pesa tukamnusuru mzazi hapa. Mama yuko pale anaumwa. Na wewe akiba huna. Jamii yako ya Kiislamu huna. Aya. Kausha damu mashehe ndiyo kifo chenyewe.
Mtu akikauka damu tena huyo tunaishi naye hapa eh? Unajua kwa nini wameisha hivyo? Sasa wataalamu tukwambie leo, tukikupa 100,000, yule mama pale aliniambia wanarejesha 150,000, si ndio? Maana unaongeza 50% kwenye pesa waliokupa kama principal. Umeelewa? Asilimia ngapi? Kitaalamu, biashara duniani haizalishi faida zaidi ya 25% mpaka 30%. Hizi tunaziita marginal profit. Tukitaka kukadiria biashara yako uliyoiweka shilingi 100,000 itazaa faida kiasi gani? Wataalamu tunapokadiria hatuzidi 30%. Sasa huyu kakupa 100,000, kakwambia urejeshe 150,000. Maana yake 150,000 ile hela aliyokupa anachukua, na ile faida ambayo tulikadiria ungeipata na yenyewe anafanyaje? Anachukua. Haya, wewe umebaki na nini? Wewe umebaki na nini kwa mwezi mzima unakimbizana kimbizana? Na nyingine umekusanya huko umefanyaje? Ndio maana hizi fedha mashehe hazilipiki. Akikopa bibia hapa sebuleni akaweka makochi, utakuja kuwarumuruza wewe mwenyewe. Bwana, makochi yangu hapa atoke, mimi mkopo nalipa mwenyewe. Anakopa mama na mikopo mingi inalipwa na kina baba wenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi. Biashara duniani tunafunga hesabu kwa mwezi. Baada ya siku 30 tunatoa financial statement, taarifa ya fedha. Aya, wewe umenipa leo saa 9 leo tunamalizana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko hapa maka hayupo, mara ameenda kwenye kesi, fomu tunakimbizana, picha hujaweka, nenda ulete. Haya, saa 9 ndo namaliza, mwenyekiti ananigongea maka tulimwimbia imbia yena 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 kidumu chama chama. Haya basi mama nakugongea, kaenda kaosha damu, kachukua hela saa 9. Kesho saa 4 wanataka rejesho. Kesho saa 4 huo shatuma nini? Sasa kazalisha wapi hela? Maana kanarejesha hii hii ambayo amefanyaje? Amekopa. Mikopo mingine tabu sana. Marejesho dhiki, anarudisha hii hii. Haya, serikali ya mtaa kule wamechukua shilingi 2000 ya kugonga muhuri, balozi mara nani? Haya, waliomdhamini wale wawili nao waje. Umechukua hela sio unaingia unapitiliza. Na wewe unawatia 2000 2000 5,000 5,000, si ndio? Inakuja kubaki hela kiduchu ambayo akiingiza kwenye biashara kweli ataingiza shilingi 40,000. Aya, biashara unaingiza shilingi 40,000, unaidai hela shilingi 150,000. Hiyo italipika hiyo? Eh? Sio? Ndio maana imeisha kausha damu. Lakini angalia, ipo mikopo ya kila wiki hapa mpaka mpige picha za kugandana zile. Mara wawili mmepigana hivi, na mimi na Sheikh tunaenda tunapiga picha pamoja namna hii. Ah? Sisi tumekuwa mafadhuli, hatuoni mifumo bora, mpaka mnaanza kuweka pigani picha pamoja tena, unaweka hapo unapiga picha pamoja zile unazipeleka zile zote mbili, alafu marejesho kila Jumanne, kila Jumanne, kila wiki wiki, rejesho ni wiki. Huyu mtu hata alivyoenda Mabibo biashara hajajua zimeleta faida, hajaleta faida, anamaliza. Mtihani mkubwa sana kwenye eneo hili. Mikopo yetu kila mwezi marejesho, lakini toka umekopa leo unapewa kipindi cha mapumziko cha mwezi umekopa leo tarehe 12 Januari tarehe 12 ibidi urejeshe rejesho la kwanza, lakini kwa mujibu wa Uislamu tumesema hapana, hawa watu tunataka tuwewezeshe kiuchumi, angaike na hiyo hela kidogo, huo mwezi upite, mwezi unaofuata na aanze kufanyaje? Kurejesha. At least ataka biashara ashakaona kamechanganya changanya hapa, shaona shelf lile limekaa vizuri, kama aliongeza nyanya vitunguu pale, anaona hapa kidogo afya afya, sasa niko tayari kuanza kurejesha. Haya ndio mambo makubwa sana. La mwisho kwenye eneo la mikopo, haina riba kabisa. Tunakubaliana kabisa na miamala yote miwili ya mikopo, kardhi hasana wal murabaha. Miamala kwenye biashara na ya mikopo ile kardhi hasana, mkopo mwema, mkopo wa fedha kwa fedha, zero interest rate, mkopo wa fedha kwa fedha hakuna riba kabisa, zero riba.
Akikopa 100,000 anarejesha shilingi laki. Hatutumii shida yako kuwa nguzo ya faida kwetu, tukachume na hela nyingine kutoka kwako. Kama amechukua 100,000 anarejesha ya fedha kamili kwa kamili. Illa bisawaa wasawaa, isipokuwa mkifanya mkibadilishana fedha kwa fedha, dhahabu kwa dhahabu, fanyeni hivyo sawa kwa sawa. Na ikitokea sasa mnahitaji kuuziana fedha kwa dhahabu, dhahabu kwa fedha, hivi vitu tofauti tofauti, tunakupa kitu ukatupe fedha, tunakuuzia haya maji ukatupe shilingi 600, basi tukafanye kwa faida tutakavyokubaliana. Kwa hiyo wana Madrasa Sabirin wakipata tabu, wewe unataka kununua yale madishi yale uanzishe mradi wa catering, na wanaweza kukopesha, watakununulia yale madishi, watayaleta hapa. Ehe, tumenunua shilingi 800,000, 1,500,000, sijui shilingi ngapi, risiti hii hapa. Wewe unatuongezea shilingi ngapi tupate faida na sisi? Mnakubaliana kwenye hii, basi mimi nitakopa, nitarejesha shilingi 100,700,000, anaongeza shilingi 200,000. Mkopo 100,500,000 ni mwaka mmoja. Tunasainiana, anaanza kurejesha mwezi kwa mwezi. Faida shilingi ngapi? 200,000. Hiyo ruhusa kabisa, kwa sababu tumeuziana, hatukukopeshana. Kiswahili kinakosa maneno hapa. Siku hizi kuna mikopo ya simu, si ndio? Ule sio mkopo, hao watu wanauziana. Isipokuwa tu analipa taratibu taratibu. Huyu amempa simu anaitumia ni ya kwake, na huyu analipa hela. Hawa hawajauziana mashehe, ila on credit, kwa mkopo. Na hiyo kwenye lugha ya Kiarabu tunaita financing. Hiyo sasa inakwenda kwenye Islamic mode of financing, na tunazisoma madarasani, lakini pia tunazileta kwa lugha nyepesi sana ili Waislamu waweze kunufaika nazo. Takbir. Takbir. Ile 200,000 ambayo ameirejesha kwenye biashara, kikundi kikamuuzia na mama fulani, kikamuuzia na baba fulani, kafanya biashara kama 30 kwa mwaka mzima, kimeingiza faida shilingi milioni 3. Kwenye kikundi hapa mko ngapi mmeniambia? Wako 24. Tukifika mwisho wa mwaka tunaangalia akaunti ya faida na shilingi ngapi? Tunaangalia faida milioni 3, piga kwa 24. Kwanza tunagawana faida zetu. Hata mimi ambayo nilikopeshwa simu, nilikopeshwa laptop, nilikopeshwa nini, si ndio? Na mie nimo kwenye mgao. Na mimi nachukua ile yangu ya faida naweka mfukoni kwanza. Ndio tunaenda kwenye mahesabu mengine. Hapo hujawezeshwa hapo mashehe. Hapo hujawezeshwa. Hapo hujawezeshwa hapo. Na sisi kazi yetu ni kuhakikisha haya mambo yanaeleweka vizuri. Na ndiyo dhima na kazi kubwa ya YEMCO VICOBA kwenye nchi hii. Tubebe dhana kweli ya kuwezeshana kiuchumi, na Waislamu wanyanyuke kutoka kule kwenye udhalili waende kwenye neema ya uchumi. Misikiti yetu inajengwa na Waislamu kutoka Uarabuni kweli. Yaani Muislamu aliyeishi Mtume amesema hawi maskini mja mwenye kuweka akiba. Hii si hadithi mtafakuna alayhi. Hawi maskini, kasema yeye Basharul umma mwenyewe, si ndio? Na akasema hawi fukara huyo mja mwenye kuweka nini? Akiba. Haya, wewe mwenzangu niambie, unaishi na mfuata nani? Haweki akiba, unaita vikoba kikundi cha kina mama. Inna lillahi wa inna. Sasa tunaanza kusubiri hapa Mwarabu aje kutuwekea tenki la maji. Tunaanza kusubiri hapa Mwarabu yeye kaishi kwa kuweka akiba kule. Kule anaweka nini? Akiba, anaishi mfumo wa Mtume. Ili akiba hizi baitul mali na hizi zaka zipatikane, watu waekeze, na hapo tuweze kufungua milango ya fedha, ya uchumi, na maisha ya Waislamu yaweze kubadilika kabisa. Sasa sisi tunashindwa kuweka akiba, tunategemea wanaoweka akiba watoke kule nje Uarabuni. Hii si katika manhaji yetu, na tunaomba kwa kweli Waislamu wa Madale na mahususi kabisa kwenye msikiti huu tuweze kuishi manhaji ya Kiislamu na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kazi hii tunaifanya nchi nzima. Amesema imamu hapa wa msikiti wa Tegeta, mimi nimechukua namba hapa. Mimi nikitoka hapa tu tayari Tegeta pale. Tunaanza kuanzisha kikundi pale pale. Takbir. Lakini hapa tunataka kuweka mpango bora.
Tukutane na akina baba hapa, tukutane na akina mama hapa, tualike watu wengine wa kutosha, tuanzishe benki zetu za kijamii hapa. Mwenyekiti, kuna sababu ya kuwa na wanachama zaidi ya 50, 60 hapa, ili mzunguko wa fedha uwe mzunguko kweli kweli. Hawa wana watu kule nyumbani, wana familia zao. Tutafanya semina hapa, tutafanya kongamano kubwa baadaye. Na naomba hii katibu wa kikundi kwa hapa tenda kusali. Na sisi tutafuata taratibu taratibu. Naomba andike mahali tunahitaji kukubaliana lini kitafanyika kongamano hapa, kongamano kubwa la mfumo wa vikoba, fedha, mikopo rahisi, lakini pia ujasiriamali. Tupate fedha sisi. Leo Jumamosi tunaenda kufundisha Waislamu wa Mina Islamic. Mnawafahamu wana mama wale waliongea juzi kwenye halmashauri kuu. Tunakumbuka waliomba mafunzo ya keki. Leo nilikuwa namthibitisha mwalimu hapa. Tunaenda kufanya mafunzo makubwa sana kata nzima ya Kimara Jumamosi ya keki. Wakatoke pale wamama wakaoke, andazi wakaoke, sijui nini kababu wakaoke keki, waweze kuuza. Unamfundisha asubuhi, jioni anapeleka bidhaa wapi? Barabarani, watu wanampa hela, anaanza kuweka hisa. Nimesikia kwenye risala tuna shida ya kuweka hisa kidogo kidogo. Namna hiyo ndio tutaweza kuboresha maisha yetu. Tunaleta mafunzo ya ujasiriamali hapa. Tunaleta mafunzo ya ujasiriamali hapa. Mwenyekiti, mtuambie baada ya mwezi huu lini kongamano la mafunzo ya ujasiriamali, uchumi na fedha litafanyika Madale, ili tuweze kuinua uchumi wa hawa watu na watu wapate asbabu za riziki, tuweze kuongeza uchumi. Takbir. Takbir. Kwa hiyo uongozi tukubaliane hapa, na mimi kabla sijaondoka tutakaa ili tujadiliane hii iwe lini. Jumamosi tupo Kimara, tunaenda kuinua uchumi wa watu wa Kimara. Lakini katika mazingira yoyote yale, sisi tumekubaliana hapa kwamba kila mwezi, kila mwisho wa mwezi, taasisi ya YEMCO inatoa mafunzo pale makao makuu, kila mwisho wa mwezi bure. Muislamu wewe ukifika mwisho wa mwezi wala hata usiulize mtu, panda daladala, shuka White Inn, ingia ndani YEMCO, utakuta viti watu wanakusubiri pale kwa kufundisha. Sawa jamani? Lakini hamzuii misikiti kama hii kutualika na sisi tukaja hapa tukafanya shughuli kubwa ya mafunzo na watu wakafunguliwa kiuchumi. Jambo jingine kwenye risala ilikuwa hii semina ya ujasiriamali naunganisha hapo hapo mwenyekiti. Tutumie. Mimi niko idara ya mafunzo ambayo ndio ya maendeleo ya biashara na masoko. Kazi yangu ni kuandaa mafunzo kote nchini, mafunzo. Sawa jamani? Tunakuja kufundisha na tutakuwepo wenyewe moja kwa moja hapa Madale. Lakini elimu ya ujasiriamali imeombwa. Mimi ndo afisa biashara, ndio mkurugenzi ya masoko na mafunzo hapa. Nalichukua moja kwa moja kwenye idara. Mama mwenyekiti, huku itabidi sasa nitafute na kibanda kabisa. Sasa nataka tuhakikishe tunaboresha, tunahamisha maisha ya watu. Huyu alihama genge, huyu akaenda kujenga, apate baraka kubwa sana na aweze kuinuka kiuchumi zaidi. Lakini tumependekeza kupata kongamano la Uislamu, si ndio? Ile Mkodei tunateguka uzu wengi, si ndivyo? Si ndio hivyo wanachama eh? Maana unakuta Kigodoro mara nini eh? Unakuta watu mara hivi mara hivi. Inna lillahi. Management ya YEMCO Vikoba Tanzania chini ya mkurugenzi mkuu Mohamed Almasi Basanga imeazimia na imejuzi imewasilisha kwenye halmashauri kuu hii ya mwisho wa mwezi kwamba makongamano yatakuwa ya kisekta. Sekta ya vikoba vya Kiislamu itafanya kongamano lake yenyewe. Hapo vipi? Hapo vipi? Tuwe na hadhara zetu, tuwe na majambo yetu, tuwe tunakwenda wenyewe na mashehe zetu na maimamu zetu na maulamaa kwenye mamlaka zetu za kidini Mpaka taifa kwa mufti. Sasa kigodoro toba yala. Sasa tunaingiaje? Kwa hiyo tumeweka azima hiyo kwamba kuanzia mwaka ujao makongamano ya sekta ya vikoba vya Kiislamu yatakuwa peke yake yenyewe, na tutaandaa vizuri kama ambavyo tunaandaa makongamano mengine yote. Takbir. Takbir. Hapo imekaa vizuri. Tunawashukuru sana. Lakini mikopo ya kiserikali, mikopo ya kiserikali tu kwa sababu haina riba, tunadhani na sisi tunaendelea kudhani inawezekana ikawa fedha sahihi kwenye vikundi vyote. Lakini tutoe rai kwa mashehe kama wana mtazamo mwingine, make serikali sio ya Kiislamu, si ndivyo? Kama inatengwa 10% kutokana na mapato ya halmashauri, yale mapato ya ndani za halmashauri zetu kote nchini, kutengwa kuvipelekea vikundi, na vikundi vyetu sisi vingi vimekidhi vigezo vyote, vina account, vimesajiliwa, vina ithibati, vina mifumo rasmi. Basi tu kuandalia andiko la mradi. Sisi makao makuu tuna department kabisa, idara kabisa ya kuandaa maandiko ya nini, ya mradi, kuvisaidia vikundi haraka haraka kukimbizana na kupata nini, fedha za halmashauri zetu nchini. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukosa hii fedha. Labda tuje tuambiwe kuna mushkili mwingine, lakini mpaka hapo, kwa sababu tunaona haina riba, basi watu wanakopa shilingi milioni 10 wanarejesha milioni 10, basi inawezekana hiyo ni fedha sahihi. Kama kuna jambo lolote lile ndani, basi tuje tujulishwe na tutachukua hatua. Lakini uharaka, usahihi na pia spidi ya kuipata, YEMCO Vikoba Tanzania inasaidia. Wewe viongozi mlioko hapa, mwenyekiti, dirisha lilifunguliwa mwezi wa 10, si ndio? Vikundi vimeloji maombi hapa. Wilaya gani hapa? Kinondoni. Kinondoni. Si mliomba? Mmeomba? Mmeomba maombi ya mkopo. Wiki hii ndo wanapitisha ile mikopo kule ndani. Sisi tuko jikoni tunaelewa. Wiki hii ndo wako kwenye kupitisha pitisha. Sasa sijui maana maafisa maendeleo wengi wanasema fedha itakuwa wiki mwezi wa kwanza, mwezi. Kwa hiyo ndio wiki hizi zote wanapitisha pitisha wilaya zote, nadhani kila mahali walikotangaza. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia kwa karibu. Naomba na mimi niwe na nyie kwa karibu kabisa kule ambako mlipeleka na mkaomba maombi yenu, andiko lenu, na mkaja hamjatembelewa, si ndio? Bado. Kwa hiyo baada ya kupitisha pitisha yale mafomu ndio wanaanza kutembelea maafisa kuja kuona vile ambavyo mmefanyaje, mmeandika. Tutakuja kuwapeni mbinu ya namna ya kuchomoka hapo. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kwa ukaribu, idara zipo vizuri kuwasaidia na msiwe na wasiwasi. Mwenyekiti hapa alinialika, lakini hapa anapata tabu. Anakuja kweli, anakuja kweli, tuko busy. Lakini tukishasema tunakuja, wewe tu tulia. Tunakuja na tutaifanya kazi hii kitume na kwa kujitolea zaidi. Hello? Hello? Kwa hiyo hili nafikiri tutaendeleza mjadala nalo kuhakikisha kikundi kilichoomba mkopo kinapata fedha. Muhimu kiwe kimekidhi vigezo vya kuomba fedha. Mwisho, kupata vifaa vya kidijitali. Na mimi nimesema hapa, mwenyekiti, fanyeni murabaha, nunueni bidhaa, tunayo mitaji, tukopesheni sisi wanachama. Yes, inawezekana. Ukipata watu wanataka friji watano hapa, wanataka friji tu. Ukienda kwa mfanyabiashara ambaye tutakuunganisha sisi na Alhabibi Mohamed Basanga, atakuuzeni kwa bei rahisi. Mkija huku uzianeni kwa faida kidogo isizidi 10%, muweze kumiliki vifaa vizuri. Sawa? Tunayo miradi mbalimbali ya kuleta vifaa vya kidijitali vya umeme kwa wanachama. Sasa kikundi, chukueni hii changamoto, mje tujadiliane na idara ya miradi na biashara. Tutaona namna nzuri ya kuwaunganisha kwa watu suppliers wazuri smart ambao wana vyombo vizuri. Mlete huku wanachama wakopeshe, walipe taratibu taratibu, wamiliki vyombo. Sawa jamani? Hana sababu ya Ramadhani ijayo anafuturu juisi ya moto.
Wakati ana kaumeme kako humo ndani, anaweza kaweka kafriji ka shilingi 800,000, na huyu ashajikomboa na akiba ya kutosha kwenye kikundi. Hapo vipi hapo? Kwa hiyo tunakwenda kubadilisha kabisa kabisa maisha ya Waislamu. Tukafundishane juisi za baridi, tukanyoshe makanzu yetu vizuri, umeme tunanunua mapasi ya umeme, tukanunua TV screen nzuri kubwa kwa mkopo tu. Watu hapo kule wanasubiri mweke pesa wawape vifaa, mkija huku muuziane kwa faida, na sisi tutawasimamia kwenye hilo. Bahati nzuri ni idara yangu na mimi ndio maafisa maendeleo ya biashara, tutakuja kusimamia hili jambo na Madare sitoki, sitoki kweli. Asante sana. Kwa hiyo mengi mengi yalikuwa ni hayo. Mwalimu alichagiza tukileta mafunzo tutoe na vyeti. Imamu yuko hapa. Tutakuwa tunatoa shahada, lakini shahada namba moja ni ile faida tutakaanza kuipata baada ya kufundishwa. Huyu mama alikuwa hapati faida, tumeanza kumtengenezea mpango wa biashara. Kagenge kako kwa shilingi 300,000 utapata faida hivi, akiba itakuwa hii, wewe utajiendesha hivi, jidhatiti kwenye mambo haya. Akianza ndani ya mwezi wa pili wa tatu akaona hela inakuja, hiyo si certificate namba moja hiyo, hiyo si cheti namba moja hicho, si ndio? Lakini pia kama itahitajika kutoa certificate ya utambuzi wa kazi hiyo kwa watu wengine, tutaprint na kutoa vyeti. Imamu ameelekeza na sisi tumepokea, tunaenda kulifanyia nini kazi. Lakini ya kwanza kabisa ni kama tutakufundisha keki, basi tuone keki. Tukifundisha kutengeneza ndazi, na wewe upate ndazi nzuri, sawa jamani, na uweze kufanya biashara kitaalamu. Vikoba hivi na mimi nilikuwa na koti kwa shekhe na wadau mbalimbali wa maendeleo. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana kwa mafanikio. Mafanikio mliyosema kwenye risala ni watu wamekuwa na network, watu wamefahamiana, si ndivyo? Kweli uongo? Ukweli uongo? DJ ukimaliza hapa, ukimaliza risala unasindikiza na ule wimbo wa ndugu, wa undugu wetu ile. Udugu wetu. DJ weka vizuri vyombo hapa. Mimi sitaki ma DJ wanazubazuba. Tukimaliza keche tunaweka duara hapa akina mama. Udugu wetu huu umetupa network, si ndivyo? Uongo uongo. Kweli kabisa. Mimi nilikuwa simjui yule, nimemjua huyu, nimemjua yule. Na sisi kazi yetu ni kuunganisha na kutengeneza mtandao wa thamani kwa watu. Nikisema thamani maana yake nini? Kuna kitu huyu amemfahamu huyu anaweza kumpa. Hatujajuana tu kwamba alikuwa wajua watu wote, anawajua tu. Sasa namsaidia nini? Leo amepata ka kiwanja kake, amepata kagenge kake, wewe umemfaa kwenye maisha haya duniani. Hakikisha maisha yako yanakuwa baraka kwa maisha ya mtu mwingine. Na hii ndiyo network. Sema network. Wewe ukitaka namba ya mkuu wa wilaya hapa tutakupa, tunazo. Yeye anakujua. Ukisave namba inakuwa inaitwa contact, mawasiliano tu. Lakini yeye akianza kukutafuta wewe, akisema mwenyekiti, wakati unagombea kwa utafuta vikoba. Vile wakina mama vikoba wako kwa wangapi hapa, si ndio? Ili naye aweze kupita kura zifanyaje? Zitoshe. Maana alikuwa anatafuta thamani yenu. Umenielewa? Kwa hiyo nenda kwenye maisha yako, tengeneza thamani ya watu wengine. Huyu mtu tunampa shilingi 600 kwa kutupa hii chupa ya maji. Umenielewa? Lakini angebrand hii chupa tu akaweka dukani, tungempa shilingi 600. Lazima sisi tuwe na kitu ambacho watu wananufaika na sisi. Na hayo ndio maisha yenye baraka kwa watu wengine. Umenielewa uliyeko hapa? Umenielewa? Kwa hiyo hili ni faida namba moja. Mahitaji yenu mmekamilisha. Walio wengi nimeona shuhuda, na shuhuda naambiwa zilikuwa nyingi kweli kweli, isipokuwa tu kwa sababu ya muda tumeona watu wachache. Mungu awabariki sana kwa mikono hii ya salama, awawekee baraka kwenye mambo yote mnayohitaji, na akafungue milango ya baraka muweze kuyafikia. Mwisho kabisa, mmesema tumepata mafunzo, na hii ndio kazi yetu YEMCO, lakini pia inaanguka kwenye idara ya mafunzo ambayo ni mimi ndio nayoisimamia. Tutaendelea kutoa mafunzo kweli kweli, na Madare tutakuja kuivuruga kweli kweli, watu wakae vizuri, wafanye biashara, uchumi wao ubadilike. Mwenyekiti, ilikuwepo ile changamoto ya wanachama kupungua kutoka 58 kuwa 7, nafikiri imewekwa vizuri na mwalimu, na tuombe haya majambo tumtangulize nani? Mwenyezi Mungu.
Katika mafanikio yoyote yale mtangulize Mwenyezi Mungu. Na alisema vizuri Imam Tegeta akasema hapa tusitumie akili zetu sana, sisi tufanye tu juhudi yetu, lakini makubwa tumwachie nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye amesema waman yuti ilaha wa rasula faqad faza fauza adhima, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu na mtume wake wamefuzu kufuzu kuliko ukubwa. Tukimtumaini Mwenyezi Mungu peke yake, hata sisi tutakuwa kwenye wale watakaofuzu. Na amesema kwenye aya nyingine, waliofuzu wamefuzu nini? Inna lilmuttaqina mafazan hadaika wa anaba wa kawaiba atraba wa ka'san. Hayo yote ni katika mambo ambayo wewe ukishafuzu kwenye daraja la uchumi, ukaujenga Uislamu wako, ukajenga familia yako, watoto wakawa fulani fulani, wakawa na thamani kwenye jamii, na Mungu akakukumbuka, baadaye jamii ikawa inakumbuka maisha yako kwenye baraka haya hizi, wewe unakuwa katika watu ambao wananufaika. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiongea na waumini, ittaqullaha waqulu qawlan sadida, tumche Mwenyezi Mungu na tukasemezane mambo maneno mazuri, si ndio Imamu? Tafsiri hapa sisi kwenye maisha yetu tusisengenyane, tusitiane shoti. Kwenye jamii huko tunatiana shoti sana. Unamuona mama Juma wigi lake mara limekuwa hivi, mbona tena kidera sikielewi leo, mbona hivi hivi. Haya kuhusu tuje kwenye vikundi tutengeneze jamii salama, jamii yenye upendo, sawa. Wakulu qawlan sadida, na tukasemezane mambo mazuri, tukanasihiane, tukafundishane, tukaelekezane namna ya kumiliki mali na fedha. Hivi vyote ni mali zetu sisi wanadamu, kwa sababu Mungu amesema anamleta kiongozi huku duniani. Kwa hiyo sisi ni viongozi wa hiki chote unachokiona hapa. Huna sababu ya wewe kutokuwa na dhahabu, huna sababu ya kutokuwa na mali, huna sababu ya kutokuwa na fedha, isipokuwa tu ukianza kupiga shoti watu wengine, ukianza kuwasengenya watu wengine, ukianza kula miamala ya riba, hapo natangaza umaskini na unatangaza vita na Mwenyezi Mungu. Waqulu qawlan sadida. Sasa katoa ofa mbili hapo kwa wale ambao wanafanya hivyo, wanasemezana sawa sawa, wanazungumza vizuri. Ametoa ofa ngapi? Mbili. Yuslih lakum a'malakum, Mungu mkifanya hivyo nyinyi waumini atakutengenezeni mambo yenu. Au vipi mama? Atakutengenezeni mambo yenu. Haya mahitaji mlioyaandika huku, haya malengo mnayoyaomba kuyapata, Mungu ataweka urahisi na wepesi wa kufanyaje? Wa kuyapata. Au Mungu naye muongo? Hapana, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu muumba wa ulimwengu na ardhi, na sisi tuliomo humu ndani na vyote. Huyu anaamini na tunaamini hii kwenye haki, atatengeneza majambo yetu. Ulikuwa na mgonjwa atapona, ulikuwa na maradhi atakuponyesha, ulikuwa na watoto Mungu atawanyanyua, watasoma, wataendelea mbele, utakuwa na wazazi Mungu atawapa umri mrefu, wewe mwenyewe Mungu atakupa neema na baraka, utafahamika, utajulikana, utakuwa na kipato. Dhiki ndogo ndogo hizi Mungu tupa kule, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wa haki na ni mwaminifu, atalinda ahadi yake. Ya pili, yuslih lakum amalakum wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Hapa nani ana dhambi aje mbele? Nani ana dhambi? Nani aje huku tuone huyu, kumbe ndo akitusengenya we tabu, akija kutusuta namna hii sawa, akija kutuchamba sawa, si ndivyo? Hayupo, si ndio? Kama hayupo basi wote tuwe miongoni mwa wanaokaa pamoja tukazungumza, ili Mwenyezi Mungu atuweze kutugafiria dhambi zetu na sisi tuondoke miongoni mwa wanaoondoka duniani tukiwa Waislamu. Na mwisho wa aya amesema wala tamutuna ila wa antum muslimun, na wala msije kufa isipokuwa mfe mkiwa miongoni mwa waja Waislamu. Takbir, takbir. Kwa haya yote tunayoyafanya mama, tuyafanye, lakini mwisho wala tamutuna ila wa antum muslimun, tuje kufa tukifa tukiwa miongoni mwa Waislamu. Na katika Uislamu jambo kubwa kupendana. Amesema vizuri mama, tukapendana.
Mwenyezi Mungu amesema, nafikiri ni hadithi, hatutaingia peponi hata tuhibuni, mpaka wote tukapendana. Sasa wewe unamsuta mwenzio, huo upendo huo? Wewe unakwenda kwenye vikoba umwambie rafiki yako, huo upendo huo? Huyo unaenda kuweka akiba, unaanza kujenga rafiki yako huko, wanakula shida, wanaishi nyumba za kufukuza na wenye nyumba na kutweza watu wao. Huo sio upendo. Twende tuambie kila mmoja awe msemaji bora wa mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amemruzuku. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imamu, nilisema mwisho tuweke dua kwa taasisi ya YEMCO, lakini pia kwa kiongozi anayechagiza mambo haya ndugu yetu Muhammad Almas Basanga ambaye amejitoa sadaka kuhakikisha maisha ya wanachama kwenye vikoba yanaimarika. Takbir, takbir, takbir! YEMCO vikoba, YEMCO vikoba, nitadumisha, nazingatia. Umesikiliza hiyo mama? Nitazingatia mafunzo, katiba, kuweka hisa na kufanya biashara endelevu. Sisi haya ndio mambo manne makubwa tunahangaika nayo, iwe mvua, iwe jua, uwe mchana, uwe usiku. Nitadumisha. Takbir! Madrasa Sabirina, takbir! DJ andaa ule wimbo wangu ule wakati tunatoka hapa, andaa ule wimbo wetu. Lakini mwisho kabisa maneno matatu ya Mufti wa Tanzania. Maneno matatu ya Mufti wa Tanzania Al-Habib, shekhe wetu, baraka yetu. Anasemaje? Anasemaje kule mwisho? Tujitambue, tubadilike na tuache mazoea. Hapo vipi hapo? Tujitambue, tubadilike na tuache mazoea. Takbir. Asante sana, nawashukuru sana. Endeleeni kuchapa kazi na Mungu awabariki sana.
Takbir.